Jina naitwa Saleh Sunday aka Sina Mvuto. Kwanza ni kushukuru sana Bwana Abdurasuli kwa uwezo na Mwenyezi Mungu kwa kusukuma kuja hapa ili kujua mustakabali mzima kama unavyouona hapo mbele na hapa nyuma yangu pia vijana jinsi wanavyoonesha uwezo wao. Pia nimshukuru sana Bwana Michael ambaye ni mkuu wa kulianzisha hii ligi, kwa jina maarufu sana wanamuita Bobu, maana ndo wengi wanapendelea kumjua kwa jina hilo, lakini kwa mimi nimetaja na jina lake ambalo la uzawa kabisa. Niseme kwamba hii ligi mimi binafsi pamoja na wadau wengine wamefurahishwa sana na kitendo hiki, na ninamuomba Mwenyezi Mungu hii ligi iende salama na iishe salama. Pia vile vile nina imani kubwa ya hii ligi itavyochezwa katika uwanja huu na amani ambayo itapatikana hapa na watu wakapata sehemu ya kuja kujiburudisha, basi nina imani ndo mwanzo wa kuanzisha na ligi nyingine. Kwa hiyo mimi najisikia sana faraja binafsi yangu nikiwa kama mdau kupitia huu mpira, faraja kubwa sana na sana, na ninawaomba wanachama wakereketwa, wapenzi wa mpango wa mpira na michezo mingine mbalimbali, hichi unachokiona hapa nyuma yangu ndicho kinachokusudiwa kuoneshwa ndani ya uwanja huu, kwa maana ya ligi inayogombania ng'ombe kama sikosei. Kwa hiyo jitoe ulipo au jisukume ulipo, uje katika kitu kama hivi, tutaweza kukuza vipaji katika huu mkoa wetu wa Lindi. Mshikamano wa mpira wa miaka ile, kipindi naanza Kariakoo mpaka zikaja na timu zingine au zile timu za nyuma kabisa za baba zetu sisi, kama vile Bwana Sunday in Action ambaye ni babangu mzazi, kulikuwa na kuna timu kwa inaitwa Nguvu Moja, Lidiko, Nchi Yetu, Pwani Star na kadhalika. Mimi zile nilizishuhudia kwa kuona picha tu na wale wanacheza, baadhi ya watu nawaona. Sasa hichi ambacho kinatarajiwa kuonekana tarehe 23 mwezi huu au tarehe 22 mwezi huu, basi ujue ni kitu bora zaidi cha kufanya wadau waliokuwepo pembezoni wa mkoa huu na ndani ya mkoa huu waje kuona vipaji na watengeneze na wao ligi mbalimbali, ili vijana wetu waepukane na vile vitu kama vya ushawishi vya wizi, uhuni wa soko na mipangilio. Bora tuje tukutane hapa. Tutaona hapa kuna vijana wa Kalongo ambao wengine walikuwa hawajawahi kuwashuhudia, lakini wewe njoo uwaone hapa vijana wanavyolikandanda soka hapa zuri na la kuvutia. Njoo waone kina Chinoa FC, njoo ione la leo, njoo ione Mtanda na Nyanje, Kuchele kule, bila kumsahau mamangu mlezi Dr. Bola atakuwa na timu yake hapa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaja tukawa tunaona ndugu zetu, kaka zetu, of course na wengine wanavyoonyesha viwango vyao, na sisi tukaweza kuchagua tukapata faida kwa baadaye. Kuna timu hapa kwa mfano kama ilivyokuwa Namungo, huenda vijana hawa hawa wakatusaidia. Kuna timu zingine huko Yanga la Simba, KMC na kadhalika, zinaweza zikapata vijana kutokea hapa hapa. Kwa hiyo wadau, msisite na msipepese. Naombeni kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu kwenda mbele, basi muwe mnakuja kuangalia. Mimi niishie hapo, nisiwe mfilisi wa maneno mengine kwa wadau wengine. Niseme kwamba mimi namaliza, lakini niache ka ujumbe kidogo. Wataalamu wa Kiswahili wanasema mkaa karibu na mto basi unywa maji mazuri. Nikiwa namaanisha nini? Utavojitoa kuja kuangalia burudani, basi ndio unasafisha macho yako na kujua nini kipi kinaendelea. Asanteni sana.